Kwambia masiala umefanya kweli. Sasa una hiari kuchagua, nikukatikie kama ulivyokuwa unamkatikia mke wangu, ama shingo yako kuwa halali yangu.
Yaani ndo kawaida ukishapanga safari na wanawake. Sasa ile muda wote anajizungusha zungusha tu. Mimi tangu asubuhi mtu umeosha. Nataka nianze kuongea hapa aseme oh, mume wangu anasema sana sio nini. Mama watoto. Kausa. Ah. Mbona kama hivyo sasa ndugu yangu, njoo tuondoke. Sasa muda wote unajizungusha zungusha nini huko ndani?
Kuna kazi nilikuwa namalizia mume wangu.
Sasa kumbe ulijua kabisa kama kutoka kliniki utakuja kufanya kazi. Uko na haja gani kuifanya kazi sasa hivi?
Tatizo kazi nyingi mume wangu, ndio maana nikaona fanya fanya kidogo.
Nisikilize. Alafu isitoshe ukienda kwanza kliniki katika ujauzito mpya unatakiwa uwahi kufika. Wanakuhesabu kama mama mjamzito mpya. Si unanielewa?
Nakuelewa.
Kwa sasa ulivyokuwa unajizungusha mke wangu, mara ingia huku toke kule, nimekuamsha tangu saa 12. Umeanza kujiandaa saa 1. Mimi nitumia dakika 20 tu.
Nakuelewa mume wangu.
Sawa, kwa viatu tuondoke.
Nimecheka mbele za watu,
Ila mke wangu bwana.
lakini ndani nalia kimya. Siri nzito moyoni mwangu, hakuna ajuaye kweli yangu.
Beku, mimi sitaki shida na wewe, sitaki mzozo na wewe bwana. Nije langu bila nitoke.
Wewe mshamba nini mwanangu, mitipulo gani sasa mwanangu unanielekeza?
Mitipulo, Beku, unijue. Nataka tuende za kiuni. Beku, nije langu. Hela yangu mimi lazima unipe.
Sasa maisha gani mwanangu, mbona tunatoleana pesa hapa na kwa vipi sasa mwanangu?
Jomba, usiambie maisha gani? Kutoka usiambie maisha gani? Pesa ni nyingi katoa, pesa ni nyingi katoa, ujue kiongozi ujue. Pesa ni nyingi kiongozi ujue. Mimi langu lazima unipe kiongozi ujue.
Pengwa pengwa.
Sikia, huu Beku nimefanya naye kazi mjomba ya pesa nyingi, pesa nyingi au vipi bwana mwanangu? Pesa ni nyingi, pesa nyingi. Kuna mimi sijasoma, sijaingia chuo kadi muhuni mimi nimesoma ujue.
Michongo ya pesa nyingi.
Pesa nyingi sasa hesabu sijui ujue.
Sasa kumbe michongo ya pesa nyingi mwanangu Beku, kumbe miarusho. Ah.
Sikia, wa tulia. Tulia, tulia, tulia.
Kwa hiyo wanangu mmeshinda nyinyi au?
Beku tulia, tulia twende sawa, tulia. Sikia, ingia mifukoni mwanangu.
Wewe kumbe
Tulia, tulia, tulia.
Ufana anatamia.
Sasa una hela vipi sasa kiongozi? Una hela vipi? Hela zangu ziko wapi? Kama una hela vipi sasa mjomba kutumia zote na kufanya malaya? Hela umeshinda wewe na kushika malaya au vipi? Wewe mjanja. Sikiza bwana. Wa, malizana naye. Okay, naye wewe nataka
Achana naye anamjazia. Wewe mtembea bwana.
Oa, oa wanangu, sema nini? Oa, oa mshaleta dharau, mshachukulia baridi wanangu. Mshachukulia baridi. Oa, mshajamba, oa, mshajamba vitanda hapo, mshashtua maadui wanangu, bachukulia hapo. Boa kwenyewe mpaka isha.
Sikia wewe. Wewe sikia, wewe mzuri tu. Afu wewe mzuri tu, mwenzako wewe sianza leo. Nitakutoa mnyero. Mimi natoa tu mnyero. Wewe chaka ni bora. Hii. Mtoto vipi bili huyu?
Tutoke, tutoke nawe bwana.
Au mimi nimfuate wewe.
Nikopeshe mwenzako, sina hela, nitakulipa pesa zako zote nikipata, niamini.
Mimi siwezi kukopesha tena kwa sababu unakopa sana na wewe ushakuwa mdaiwa sugu.
Siri nzito moyoni mwangu, hakuna ajuaye kweli yangu. Nilikupenda kwa dhati, nikavumilia yote, lakini dunia imenilipa maumivu yasiyo na sauti.
Lakini sema kwamba nitakurudishia pesa yako kwa wakati.
Hapana, siweza kukopesha tena.
Habari yako?
Safi, mambo.
Poa za siku.
Salama tu. Naomba sigara. Je, Sportman. Unamdai shilingi ngapi?
Wewe dakika 11.
Haya, njoo na sigara.
Maumivu ya
Pole sana.
Asante kakaangu, Mungu akubariki.
Sijali. Naona hauko sawa sawa. Hiyo itakusaidia siku mbili tatu.
Asante sana.
Sijali. Hiyo sigara. Gena kiberiti. Sasa baadaye basi. Bye.
Bye.
Niliota familia, lakini ndoto zimevunjika.
Magi, nige mchele, mayai matatu na nazi ya pakiti.
Ninabeba lawama zote, wakati sio mimi. Nilikupenda kwa dhati.
Kula zonga bondeni huko.
Watoto wadisonga.
Eh, ndicho huko.
Huko tuna wamejaa ni masela mjomba.
Sio wenyewe wauni mjomba.
Ah, sasa sio shida uuni, sio unajua maisha ya kwanza kuishi kukimbizana, maisha ya uongo mwanangu.
Wewe babu, ni mwenyewe muone kitambo mjomba, sianzia leo nimeanza uone kitambo. Uone nimeanza kitambo kiongozi. Na baba unaniona baba unaona basi kwa juzi nikakuchukua tukaupeleka kwa mshikaji. Alafu ule jamaa vipi unajua?
Yule faza.
Anakupa mchongo gani wa pesa? Mwanangu wewe nyamaza kimya au umeshazifikiria?
Sasa mimi ningekuwa nimeshinda ningekuja kukusaidia kukaa baba, ningekuja kumchekecha jamaa.
Maelekezo gani anasemaje?
Kuna watu wana matatizo yao. Huyo jamaa unaliona jibaba hilo limepanda juu, mtu mweusi, nikajua jamaa mjeshi kiniga ile. Hana nguvu za kiume yule jamaa.
Acha. Ana nguvu za kiume, ana pesa, ana nini babu, wewe unachanganya.
Yaani hana nguvu za kiume, yule mamba azalishi, jogoo hapandi mtungi. Sio haziwezi. Sio anipata azalishi. Yaani amezunguka mia, yani ananiambia wote mwaka wa 4 sasa hivi sijazalisha.
Sasa kwa kama
Hata kama mimi nimgonge mke wake kaniwekea hela mezani, mimi nikakataa.
aya. Wewe una akili kweli mtoto, mbona unanichosha bili? Si mtu katia hela mezani mwanangu umpachikie tu naye.
Hivi wewe mimi nikikwambia ukanisaidia kumgongea mke wangu apate mimba utanisaidia?
Kwa namna moja au nyingine, kwa sababu ushaweka hela, mimi napachika tu.
Kumbe snitch afu ufala, kumbe unaongea wewe.
Ah.
Sasa sikia, yule jamaa kanichagua mimi mwenye nguvu za kiume nimzalishie mke wake.
Sasa bili kuona maisha yangu za kiume au mwanangu au mimi nyonde nyonde baba. Eh? Eh? Unakuta mimi nyonde nyonde. Kuba.
Kimya kinaongea kuliko sauti, moyo umechoka kubeba siri. Niliamini nikapotea,
Mimi nilikuwa nataka kwamba nijue, je, kile nilichokuwa nakiwaza ndio hicho hicho.
nilipanga
Mm.
Wamekwambiaje kwanza kuhusiana na hiyo tu?
Kliniki wameniambia kwamba mtoto anaendelea vizuri, kwa hiyo sina shida yoyote tumboni mwangu.
Ah, kwa hiyo chuma changu kiko vizuri.
Mm. Kipo fresh kabisa. Wamenipima kila kitu.
Kama chuma kiko sawa, hiyo ni vizuri. Unajua nategemea hicho hicho kitakuwa kingine kingine hicho, si nimwite nani huyo? Tuachane na hayo mambo. Muhimu sana mama mjamzito kuwahi kufika kliniki mapema, na ndio maana asubuhi nilikuwa nakuhimiza sana. Sawa, tuachane na hii, naomba nikie kwenye pochi yako, sababu nataka tukifika pale mimi niende hivi kwenye mianjo mingine kule kazini sitofika. Kwa hiyo zile funguo za kazi nitaziangusha bure. Sawa? Sawa.
Mume wangu, nimesahau pochi kwenye benchi nilikuwa nimekaa.
Nini?
Nimesahau pochi kwenye benchi mume wangu.
Hivyo mwanamke unajielewa kweli? Asubuhi umetuchelewesha kufika kliniki. Ukaanza kunipigia simu, njoo nifuate, njoo nifuate. Mimi nikajua wewe uko tayari, ushajiandaa na kila kitu. Sasa unaachaje pochi kwenye benchi?
Nimesahau.
Unamwachia nani sasa kule pochi? Arege funguo zako. Sio kazi acha na zenye haya wao ukachukue na nini? E, tena na uwe makini na hiyo barabara.
Sawa.
Zisizo na njia.
Yaani shoga yangu, leo zali limenidondokea. Unamkumbuka yule mkaka mpaka siku ile alikusaidia?
Nishamkumbuka. Kafanyaje?
Nimekutana naye leo, kanilipia madeni yote dukani na kanipa hela ya matumizi ya siku nzima. Yaani huwezi amini. Nimeshukuru balaa. Kwa hiyo ndio hivyo shoga yangu.
Kwa shoga yangu basi baadaye.
Haya, poa. Karibu na
Hapo jikoni umebandika nini?
Nyama. Kwani hauhisi harufu?
Nyama? Kwani shoga yangu unafanya kazi gani?
Jamani, kwani wewe mgeni na mimi? Hiyo kazi mimi naitoa wapi zaidi ya kukaa nyumbani?
Umetoa wapi hela kununua nyama?
Nimekopa.
Ah. Wewe unataka kuona mimi mjinga. Hauna kazi ya kufanya? Ah, sije kama mwenzangu una kazi. Kwa sababu hii mara ya pili sije kunyamazia, mwisho siku nikana kula vitu vya mwenzangu. Juzi nimerudi hapo umejaza ndani unga kilo 5 sijui nini, kila kitu kimejaa. Wiki nzima unalilisha. Leo nakuta nyama hapo, unaniambia umekopa nyama, watu wanakopa nyama uliona wapi? Watu wanakopa kwenye magenge. Unakopa mboga za majani, unga na vitu vingine. Nyama unakopaje nyama?
Sijakopa buchani. Nimemkopa hela kakake Mima.
Ah, kaka Mima. Kwa amesema tunamlipa leo.
Ah, kuhusu kulipa hapo kasema kama nikipata nitamlipa, lakini kama nikikosa pia hamna shida.
Shana na mtoto mwenzako, mwambie hela aje kunidai mimi mwenyewe, namlipa mimi. Hiyo hela nalipa mimi. Na hiyo mboga sili.
Auli kweli au unatania?
Wewe Salome.
Mm?
Kumbe ushapika wali?
Eh.
Changamka sasa, moto pepea nao mboga hivi haraka hiyo tule. He.
Haya bwana.
Nilikuamini moyo wangu wote, nikakupa mapenzi bila hofu. Ndoto zangu zilikuwa wewe.
Mume wangu, una shida gani kama toka umerudi naona kama uko sawa.
Niko sawa.
Unajua mimi nakujua. Kwa unajua ukiwa sawa na ukiwa uko sawa. Shida nini? Na kama uko sawa kwa nini haulali? Mume wangu, una shida gani?
Niko sawa.
La mapenzi yetu, lakini nafsi yangu inaumia kwa kila ninachoficha.
Love sacrifice.
Nimejitoa kwa ajili yako.
Nimeumia bila kusema, ili tu furaha iwe kwa
Yaani kukwambia masiala umefanya kweli. Sasa unajali kuchagua nikukatikie kama ulivyokuwa unamkatikia mke wangu, ama shingo yako kuwa halali yangu.
Nilipanda upendo, nikavuna maumivu.
Uso wako tabasamu, moyoni ulikuwa kivuli. Ah, ulisema milele, kumbe ni dakika tu.
Nimebaki na maswali, majibu hayana utu. Uliniangalia macho, ukaapa ni mimi, lakini nyuma ya pazia ulikuwa na mwingine.
Nimechoka kuamini maneno yasiyo na mizizi.